Mnyama Simba Sport Club anazidi kufanya baraa kwenye swala la usajili, na sasa mnyama Simba Sport Club amezidi kuchanja mbuga na kwenda nyayo za kimataifa, na hii yote ni kuleta wachezaji wenye uzoefu na michuano ya CAF Champions League. Sasa je, mnyama amesajili kiumbe gani leo hii? Tunakuletea hapa Tubone Media, lakini pia ana wasifa gani na ni ana sifa gani na anacheza eneo gani na jina lake ni nani? Yote tunakuletea hapa Tubone Media. Kitu unachotakiwa kufanya ni kukaa nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia nikukumbushe tu wewe kama ni mgeni na ni mara yako ya kwanza unatuangalia, hakikisha umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, kwani haya na mengine mengi ya kimichezo utayapata hapa Tubone Media. Sasa mnyama Simba Sport Club kuelekea kwenye uboreshaji wa kikosi chake, kwa maana scouting ya Simba Sport Club inazidi kufanya vizuri, na leo hii imechanja mbuga na kuelekea kule nchini Ivory Coast na kunasa saini ya beki Kitasa kwa ajili ya kumsaini na kuja kusaidizana kwenye eneo la ulinzi. Na ukianza kuangalia Simba Sport Club kwenye sajili hii dirisha dogo, wamefanya sajili nzuri kwenye suala la walinzi wakati, ukianza kuangalia Lucien Delorme pamoja na Olivier Tule ambao wametengeneza pacha nzuri, lakini Simba Sport Club wameona haitoshi, wanataka kuongeza nguvu kwenye eneo hilo. Na klabu ya Simba Sport Club wako karibu kumaliza usajili wa kapteni Gilban Samba wa Asante Kotoko mwenye umri wa miaka 25 na raia wa Congo DRC Congo. Samba ni beki hodari ambaye anaweza kuimarisha safu ya ulinzi huku akifanya vizuri katika Ghana Premier League na michuano ya CAF. Usajili huu unaonesha mkakati wa Simba Sport Club kutafuta wachezaji wenye uzoefu wa kimataifa na uwezo wa kushiriki michuano ya CAF, kwani beki huyo anaweza kutoa ushindani mkubwa kwa walinzi waliopo kama vile Lucien Delorme pamoja na Olivier Tule. Sasa hili ndilo balaa jipya ambalo linatua wekundu wa Msimbazi, na huyu si mwingine ni Gilban Samba kutoka kule Ghana katika klabu ya Asante Kotoko, na huyu ni mchezaji mwenye umri wa miaka 25 na ni raia wa DRC Congo. Sasa balaa hili linatua ndani ya NBC Premier League, na hii ni taarifa ambayo mashabiki wa Simba Sport Club wanapaswa kuwa nayo kwamba Simba Sport Club ipo mbioni kuwapa raha na kuwaburudisha, na hii yote wanafanya kwa ajili ya wanasimba. Sasa je, wewe shabiki unazungumziaje kuhusiana na usajili huu wa huyo beki au Simba wamezingua? Tukutane kwenye comment hapo, lakini pia nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Hadi wakati mwingine, keep watching, bye bye.